Ninaitwa Aneth Komba, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Nimetumia nafasi hii pia kuongea na wahitimu na kuwaasa wajiandae vyema na mitihani yao ambayo wataianza tarehe 14 mwezi wa 11. Nimewasisitiza sana wajiandae, wajiamini na waepuke kabisa tabia ya udanganyifu. Kuna tabia ambapo wahitimu wanaingia na kitu kinaitwa nondo kwenye mitihani. Kwa hiyo nimewaambia tabia hiyo haikubaliki na wajiepushe nayo, wajiamini tu, wajiandae na watafanya vema katika. Na moja ya kazi ya Taasisi ya Elimu Tanzania ni kutoa mafunzo kazini kwa walimu. Kwa hiyo nimewajulisha kwamba tunatoa mafunzo haya na kwa yote anayehitaji atujulishe tu, tunashirikiana na shule. Shule inawagharamia walimu wake kwa maana kwamba ya kuwapa maji labda na venue, lakini sisi tunaleta wataalamu wetu bure. Lakini pia nimetumia nafasi hii kuwajulisha juu ya kazi kubwa ambayo inaendelea Taasisi ya Elimu Tanzania inaifanya kupitia Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Kazi hii ni ya mapitio makubwa ya 6 ya mitaala. Kama tunavyofahamu sote, kazi hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kuwaomba walete maoni yao na lengo ni kuwa na mitaala ambayo inalenga kujenga ujuzi. Vile vile nimetumia nafasi hii kuwashauri na kuwaelekeza management juu ya matumizi sahihi ya vitabu.
Zeda Bahati, mimi ni mhitimu wa kidato cha 4, nasoma kombi ya sayansi. Kiukweli leo nimefurahia sana, maana hatimaye naenda kumaliza miaka 4 ambayo nimehangaikia kwa muda mrefu, hatimaye leo naenda kuimaliza.
Kweli najisikia faraja sana kuwa hapa siku ya leo, na ningependa kuwashauri wenzangu ambao wako kwenye kidato cha 4 au ambao ndio wameanza O level wasikate tamaa na endelee kusoma, wajitie moyo, natumaini watamaliza salama kama sisi tulivyomaliza.